Siku 16 za harakati zinaanza wiki ijayo tarehe 25 na zinakwenda hadi mwezi Disemba, na harakati nyingi za kupinga ukatili na kuna shughuli mbalimbali zinafanyika hapa kwetu. Kutakuwa na mbio za marathon za kupinga ukatili na zimeandaliwa na Asma Mwinyi Foundation, na kwa bahati nzuri mwasisi mwenyewe wa Asma na mratibu mkuu mtendaji mkuu wa Asma Mwinyi Foundation pamoja na mratibu wa hizo marathon Engineer Habibu wako ndani ya studio.
Foundation tunaye hapa.
Karibuni sana.
Asante, asante sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Hebu tuanze kwanza kuzungumzia hii marathon, madhumuni yake hasa ni nini, mnawalenga kina nani?
Madhumuni ni kupinga na kutokomeza udhalilishaji wa kijinsia, na sio tu kwamba tumeita Stop GBV Half Marathon Zanzibar, Gender Based Violence Zanzibar, sio kwamba tu ni just Zanzibar. Hapana, ni kitu ambacho kipo ulimwenguni mzima hivi sasa hivi, na inawezekana ikawa inafahamika kwa watu na kuna baadhi haifahamiki. Mbio zetu tumezi register kwenye kalenda ya matokeo ya wanariadha ulimwenguni.
Matukio ya Zanzibar. Ala.
Yes, kwa hiyo njia zetu zote ziko certified, kilomita 5, 10 pamoja na 21.1 ya ambayo ndio hiyo half marathon itself.
21.
Kwa hiyo tumeifanya hivyo kutokana na kwamba hizo 16 days of activism ipo katika siku 16 za kupinga udhalilishaji wa kijinsia, nasi tumechagua siku moja wapo kuweka hayo maadhimisho.
Ni lini marathon yenu?
Marathon yetu itakuwa tarehe 1 Disemba ambayo pia ni siku ya ukimwi duniani.
Ukimwi duniani.
Lakini pia sisi tumeungana na Mji Mkongwe. Kwa hiyo mkurugenzi wa Mji Mkongwe tumeungana naye kuelekea maadhimisho ya Mji Mkongwe duniani ambayo ni tarehe 2.
Ala.
Kwa hiyo kutakuwa kuna activities kuanzia tarehe 30, tarehe 1 na tarehe 2 ambayo ndo kilele cha Mji Mkongwe.
Engineer Habibu, mambo yanaendaje mpaka hivi sasa? Mwitikio?
Alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri na tunaona mwitikio unakuwa watu wanalipokea jambo kwa upana zaidi, kutokana na kwamba unajua ukishazungumzia ukatili kila mmoja linamgusa. Kwa hiyo na ndio maana tumeamua kutumia hii platform ya mbio ili kuweza kufikisha ujumbe kwa urahisi zaidi, kwa sababu kupitia mbio ndio sehemu pekee ambayo tumeona kwa sasa hivi ni watu wanakuwa wengi, na ndio maana tunaona kwamba ni bora tutumie hapa kuweza kufikisha.
Kabisa. Njia sahihi.
Yes.
Hebu tuambie hiyo route, hiyo njia ya marathon kwa wanaojua Zanzibar na wasiojua Zanzibar inapita wapi na wapi?
Tutaanzia pale Mji Mkongwe, ndio itakuwa ni starting point, ambapo ruti zetu zitakuwa ziko za aina tatu. Tutakuwa na kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Yaani 21 ndio half.
Half marathon yenyewe.
Yes, alafu kilomita 5 ile ni just for fun.
Yeah, fun run ile.
Yeah, fun run ambayo ni no.
Haupati medali hiyo. Ndio.
Kilomita zote unapata medali.
Asante.
Yeah, kilomita zote unapata medali. Kwa hiyo na tutaanzia pale Ngome Kongwe na tutaishia pale pale Ngome Kongwe, kwa sababu ruti ipo na yes, kwa sababu kilomita 10 kuna ruti yake itaenda, kilomita 21 pia wataenda na watakuja kuishia pale pale Stone Town, ni pale
Mnazunguka.
Okay.
pale kia Ngome Kongwe.
Marathon ni shughuli kubwa, huwa inahitaji rasilimali na maandalizi ya kutosha. Natamani nijue kuna mikakati gani mmeiweka kwa ajili ya kuvutia wadhamini, washiriki, wadau waje watie nguvu kwenye hii wanaita mchakato wa kupambana na kupunguza gender based violence.
Ni kweli kabisa umetumia neno sahihi, kupunguza, maana sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kikaisha kabisa.
Yes, tutahitaji muda kwenda nayo taratibu.
Yes, yeah. Na utaratibu, yes. Sisi tuko katika kufanya kwamba hiyo siku kutakuwa kuna harakati mbalimbali kama tulivyosema, kutakuwa kuna harakati za Mji Mkongwe mwenyewe ambaye ameziratibu ambazo zitaanza tarehe 30, ambayo hiyo tarehe 30 kutakuwa kuna mambo ya kale ambayo yatakuwa onyeshwa kwa jinsi Wazanzibari wanavyofanya vitu vyao kama kufuma
Okay.
Vikapu.
Vikapu, yes, na kwa vitu kama hivyo, yes, kusuka nywele, vitu kama hivyo vinakuwa vinakuwa siku hiyo.
Vikapu, zile kofia.
Na siku ya pili yake kutakuwa kuna hiyo marathon asubuhi ambayo ndio tumeungana na wao. Lakini pia tunawaomba kwamba msiondoke ile siku pale kishamaliza, kwa sababu mkurugenzi ikifika saa 9 atawapa tour ya pale Zanzibar kuonyesheni history ya Zanzibar, historia ikoje, ya Mji Mkongwe ikoje.
Ya Mji Mkongwe.
Kuna uratibu mzima. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka, kwa hii ni free, atuambie tu na mapema.
Mtu yeyote anaruhusiwa.
Yes, mtu yeyote anaruhusiwa, ni anaweza kuja. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba mkimaliza msiondoke, mbakie.
Mnapata kujifunza.
Yes, yeah. Na
Asma, kwa nini ulichagua kuingia kwenye mambo ya wanaharakati hasa wa kupinga hii domestic violence? Kitu gani kilikupeleka huko?
ni kutokana na kwamba unakuta statistics ya haya mambo yako makubwa sana, na sio statistics tu ukiongelea, lakini unakuta kwamba imekaa kama niseme madawa ya kulevya. Kila nyumba inaguswa one or the other, fomu yoyote, fomu ziko nyingi za udhalilishaji. Kwa hiyo utakuta tu mtu katika nyumba lazima atakuwa ameguswa, kama hajafanya kafanyiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo na kinamgusa kila mtu, na sio kitu ambacho kizuri, hakipendezi.
Kitu gani kili trigger, kitu gani kilikusukuma ukasema nahitaji kulishughulikia hili, kupeleka nguvu zangu huko?
Ni kutokana na kwamba nimeona iko kimya sana, sijaiona kuisikia watu wakiongelea sana Tanzania, na sio in the sense kwamba haitongelewi mambo ya udhalilishaji, lakini hii campaign sijaisikia. Kwa hiyo nikasema tunafaa na sisi tufanye, kwamba ni kitu kinafanyika na sisi Wazanzibari tunafanya na sisi Watanzania tunafanya. Kwa hiyo ni siku ambazo ziko 16, na mimi kama mmoja wa mkurugenzi wa NGOs ni kitu ambacho kinawagusa almost kila NGO. Kwa hiyo nikaona ni kuna umuhimu wa kufanya kitu kama hicho.
Kuna watu unawafahamu wa karibu ambao wanafanyiwa udhalilishaji?
Oh yes, wapo. Yani ndio like I said, katika kila nyumba lazima kutakuwa kuna mtu mmoja ameguswa. Yes, ni it's just watu wenyewe kuwa muwazi au kutokuwa uwazi. And ni it's a personal thing. Kama mwenyewe akiamua kuongea basi we are very happy to talk about it, and if not then we leave it as it is.
Mtu gani ambaye umewahi kuzungumza naye wa karibu akakwambia kitu kikakugusa sana?
Wengi tu kwenye familia yenyewe itself, familia yangu mwenyewe, and even watu wa karibu ya kwangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Yeah.
Tuna tatizo la ukimya. Kwa wanawake ni aibu, wanaona bora anyamaze, lakini kwa watoto sasa hivi tuna familia ambazo hazifundishi kujieleza, transparency. Unafanya kazi kubwa, lakini sasa kama tuna wanawake na watoto wanaopitia haya alafu hawajui kusema, sijui tunawasaidiaje? Natamani nifahamu kama una message yoyote kwa anaisikia sasa hivi na anapitia hii, pengine kumpa courage, ajue anaanzia wapi kuzungumza tatizo lake.
Wanatakiwa kuongea, ndo kama sisi ndo nilivyosema kwamba tumeona haki, watu wamenyamaza kimya, sio kwamba wamenyamaza kimya pase, lakini ile sauti haijapazwa zaidi. Kwa hiyo ndo sisi tupo katika kuwanyanyua, kuwapa watu nguvu na kuongea ambalo hili jambo nilipo, sio la aibu. Yes, kuna vitendo ambavyo vinafanyika ni vya aibu, lakini tunahitaji kuongea ili watu wapate kusaidiwa.
Unadhani utamaduni wetu wa Kiafrika unachangia kwa kiasi kikubwa?
Yes, it does. Yani watu kuto kuongelea about it. Yes, hawawezi, sio culture yetu. Unakuta kuna, nisemeje, dini pia ipo na inachangia na yenyewe. Kwa hiyo unakuta vitu vyote hivyo vikikaa kwa pamoja inakuwa kidogo nje ya utamaduni wetu wa kukaa na kuongea.
Tunazungumzia swala la utamaduni na dini kuchangia. Mnavyofanya harakati zenu na kuzungumza na watu ambao wanaathirika na haya mambo, mnawaambia nini? Kwa sababu hapo unamweka mtu njia panda, ananyanyaswa, lakini anaogopa kwenda kinyume na utamaduni pengine na hata dini yake.
Ni kweli kabisa, kwa sisi tuko katika kutomlazimisha mtu yoyote kufanya kitu ambacho hataki. Kwa hiyo sisi tunamsaidia yule ambaye anayetaka kusaidiwa na kama hili janga limemfikia. Kwa hiyo tunamwangalia ni njia gani ambayo tunaweza kumsaidia kutokana na yeye atakachotuambia sisi.
Kuna wakati unakutana na watu wanakutizama na kuambia, Asma, wewe mambo ya kizungu haya sisi. Unawaambia nini?
Well, sio nisemaje, sio mambo ya kizungu, ni vitu ambavyo vipo katika jamii, sio wazungu tu, bali hata sisi wa Afrika Vinatuhusu, na sio tu kwamba ni dini yako ni fulani au dini yake fulani, kama hiyo jina lenyewe linavyosema jinsia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaposema jinsia ni zote mbili.
Mm.
Kwa hiyo haichagui rangi, haichagui dini, haichagui kabila wala umetokea nchi gani.
Mm. So, mm.
Vipo hivi vitendo na vinakera katika kila sekta.
Kwenye utekelezaji wako wa majukumu yako ya Asma Foundation, unakutana na changamoto gani ambayo hata kwako inakusumbua kidogo?
Changamoto ziko nyingi, yani zipo nyingi tu ambazo zina, how can I say, sisemi kwamba zinanisumbua kwa sababu nimeshaamua kuingia katika mambo haya. Kwa hiyo ni kitu cha kukiangalia na kumwangalia yule ambaye alikuletea ile changamoto ipoje, lakini sio kama kusumbuka au kitu cha namna hiyo, hapana.
Na okay. Kwa mfano ukapata case ambayo ni umeletewa mtu anahitaji msaada, lakini ndio unakuta kama ulivyosema inabidi mtu akubali mwenyewe. Ndani yako unaona huyu mtu inabidi tumsaidie, unafanyaje?
Tunabidi tumsaidie vile ipasavyo. Amekwambia alichotaka kukuambia, kutokana na kile alichokuambia unaangalia jinsi gani unaweza kumsaidia, na kama unaweza kumsaidia zaidi bila yeye mwenyewe kukuambia na bila wewe kumwambia ninakusaidia kwa ajili kitu fulani hujaniambia, unafanya.
Okay.
Unapata kugombana na watu, watu wanasema unaingilia maisha yetu binafsi, kama mimi nampiga mke wangu inakuhusu nini? Au kama mume anapigwa na mkewe anasema inakuhusu nini?
Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi sijapata, na nitaomba kuendelea nisipate changamoto ya namna hiyo, kwa sababu hatupo kwenye mambo hayo kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tupo katika kusaidia.
Okay.
Ndio maana nikasema kwa anayetaka kusaidiwa akija, basi sisi pia tuko tayari katika kumsaidia kwa kile ambacho tunaweza.
Mm. Mm.
Tuweze tukasema kwa tunaweza kusaidia kila
Kila mtu.
Kila kitu ya.
Mm.
kitu, kile ambacho tunaweza kusaidia, basi sisi tuko furahani kusaidia.
Unadhani mambo yanabadilika sasa hivi hivi, siku zinavyozidi kubadilika, miaka inakwenda mbele na teknolojia inabadilika na wanasema nini, globalization inatokea.
Yes, vinabadilika. Ndio kama hivyo umeona sasa hivi tuko kitako hapa tunaongelea mambo haya ambayo zamani walikuwa watu hawakai wakaongelea.
Mm.
Kwa hiyo yes, vipo vinaendelea.
Asma, vipi kuhusu watoto? Najua ni wanawake na watoto. Sasa hivi watoto wetu wamekuwa victims sana, watoto wa kike wanabakwa, wa kiume wanalawitiwa. Una kitu chochote maalum umejaribu kufanya kupunguza hili?
Yes, we have. Ukiachana na hii program ambayo tunaifanya hivi sasa hivi, lakini kuna program yetu nyingine ambayo sitapenda kuiongelea sasa hivi.
Okay.
Lakini stay tuned, mtakuja kuisikia.
Mm.
Yes, yeah.
Lakini kazi tunaifanya.
Yes, kazi tunaifanya.
Safi.
Yeah.
Sawa, Asma, kabla hatuja kuachia, unajua hatuwezi kuacha kukuuliza.
Yes.
Mimi ningependa kusikia kutoka kwako. Unajua sio kila siku unakutana na mtoto wa rais au mtoto wa rais mstaafu.
Yes, yes.
Mnavyokuwa kwenye nyumba ya mtu ambaye ni mkuu wa nchi, kuna kuwaje pale ndani?
Kusema kweli kama unavyoniuliza sisi, kwa sisi ni kawaida, tulikuwa sio kama kuna kitu chochote au ni nini. Hapana, yule ni baba yetu, alikuwa baba yetu, ndio iko hivyo hivyo, na sio wala kwamba wow,
Mm. Mm.
ni kawaida tu.
Kuna siku unaweza kusema babangu ndo mkuu wa kila kitu hapa nchi nzima.
Well, when you go outside, unasema oh, okay, lakini when you come inside, it's just like you know your place.
Mm.
Vipi kuhusu watu wanavyokutreat kule nje?
Kawaida, kawaida sucks, ni marafiki zangu mwenyewe wa kawaida, watu ambao nawajua mwenyewe, kwani hakuna cha
Hakuna ile oh my God.
Mlikuwa mnazipata sana, lakini kitu gani ambacho unatizama na kusema kwamba pengine mzee wako asingekuwa katika nafasi kama ile, ingekuwa rahisi kwako katika maisha ya kawaida, labda kwenda kucheza, kama kwenda kukutana na marafiki, lazima kuna limitations fulani mlikuwa mnapewa.
Yes, in a way kulikuwa zipo, lakini at the same time unajua ni kila kitu kina uzuri na ubaya wake.
Mm.
Kwa kila jambo kuna pande zote mbili, kama that, probably that's the best way to say it.
Mm.
Kwa hiyo yeah, kuna baadhi ya vikwazo vile vinakuwepo ambavyo mtu mwingine hapati, lakini na pia ndo kama vikwazo vya mtu mwingine anakuwa navyo kwa sababu hayupo kwenye position ambayo niko mie.
Mm.
Yeah.
Mkitembea kwenye ving'ora unajisikiaje?
Kawaida sasa siji.
Ukishuka sehemu alafu inabidi kuwe kuna watu kadhaa, unajisikiaje?
Kawaida,
Wanaangalia kwanza. Ah, sawa.
amna, ni kitu cha kawaida tu, ni vitu ambavyo vipo pale vimewekwa kwa majukumu ambayo wanavyo, ni ukiwa mtu fulani utapata hivi na hivi na hivi, na ukiwa mtu fulani kuna hichi na hichi hupati. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kawaida, ukishajijua kwamba okay, kuna hii hapa, kwa hiyo mimi nitapata hichi na hichi. Kwa hiyo hey.
Na najua ndugu yako sasa hivi ni rais pia.
Inazidi kunoga.
Unajua yani unakuwa unajisikiaje? Maanake sasa yani mzee wako alikuwa rais, ndugu yako amekuwa rais. Unaona yani wewe ndio utakuwa unafuata.
Humu tu.
Don't I wish. Alhamdulillah, tunashukuru kwamba kwa sisi ambayo tunaiangalia ni kwamba it's such a blessing kwamba tumekuwa tuna baba ambaye alikuwa ni rais, halafu nao kaka ni rais. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo blessings ambazo ametupatia sisi, sio kila mtu ambaye amepatiwa. Kwa hiyo tunamshukuru.
Kuna watu wanakuja nakwambia Asma, nisaidie kumshikishia dokta hii, nisaidie kufanya hivi.
Yeah, hiyo ni kawaida.
Sasa wanafanyaje kuchuja na ukimfikia, maanake labda ukikuta
Yes. It's a tough one, yes, yeah, it's a tough one. Like, yeah, ninavyoweza napeleka na majority I do, kwa sababu I think ndo kama hiyo nature yangu mwenyewe. I'm a people person, kwa hiyo unakuta ni navifikisha, alafu naacha tu mwenyewe.
Sawa, kuna vitu vyangu nitaomba mfikishie dokta.
Sio alafu it's up to him, sio mimi tena. Yes, nishafikisha, hey, nimefanya wajibu wangu.
Sasa watakuja kusema ulimfikishia na amesemaje?
Ah, yes, sasa tena nimeshafikisha tena, there's nothing I can do zaidi ya hapo. Kufikisha nimeweza, nimeshafikisha. Kwa hiyo kuna vitu vingine tena sio kwenye uwezo wangu mimi.
Niambie, wakati mzee anaitwa Mzee Ruksa, nyinyi mlijisikiaje?
Kawaida tulikuwa hata mimi mwenyewe nilikuwa naitwa Ruksa kutokana na the name imeambatanishwa kwamba Mwinyi Ruksa. Kwa hiyo hata mwenyewe nilivyokuwa shuleni, sio Asma, nitaitwa tu Ruksa.
Asma Ruksa.
Oh, hey, you know. Sasa funny thing is kuna siku nilikuwa nimekaa tu, kuna watu wanaongea, sasa kuna mtu akashout Ruksa, mimi nikageuka. Ha? Kumbe it wasn't, yani alikuwa tu anaongelea wenyewe. And Ruksa, I was like, oh, okay. So,
Kuanzia sasa nikikuona nitakuwa nakuita Ruksa. Nasikia wewe ndio ulikuwa kipenzi cha mzee.
well, baba niko hivi, alikuwa ni mtu ambaye anapenda, nisemaje, equality. Yeye watoto wake wote ametuambia kwamba ni wako sawa. Kwa hiyo si ningependa kwamba mimi ndio ni favorite wake, lakini kusema kweli yeye mwenyewe ndo alikuwa anajua, hajawahi kumuonyesha mtu favorite wake ni nani.
Equal treatment, nice.
Lakini kimoyomoyo mimi najua ukimwona
Unajua? Unajua kabisa nani alikuwa yuko hapa, nani yuko hapa.
ulikuwa ukimwona Mpaka jina la Ruksa liliangukia wapi?
Umeona?
Dokta hajawahi kuitwa Ruksa.
Asma, mimi swali langu la mwisho kwako, kwa msichana mwanamke anayeangalia sasa hivi anatafuta inspiration, akiangalia page yako ya Asma Foundation, kazi ulizofanya, mtu anaweza kawaza, labda kwa sababu mtoto wa rais, ni rahisi kwake. Ni kweli? Na pengine unaweza ukamwambia maneno gani ukama inspire kesho afanye kitu chake?
Hapana, sio sawa. Ni kwamba ukijitambua na ukajua nini unataka kufanya, basi wewe endelea kufanya kile unachokitaka.
Okay.
Na wala usisubiri ukamsubiri mtu akwambie hivi na vile na vile. Hapana, kama mwenyewe umeona njia ni hii, basi nenda. Utakakutana huko, kama ukiona oh, okay, kumbe ilitakiwa niende hivi, wewe acha mtu mwingine asije kwambia usiende, usifanye hivi na hapana. Wewe fanya unachotaka kukifanya.
Nice.
Nashukuru sana na engineer Asma, na takia kila laheri. Ningekuwa na nafasi ningekuja kukimbia hizo kilomita 5
Asante sana.
Walau.
nipate medali yako, maanake nadhani sina medali ya Asma.
Na tisheti kali.
Asante.
Mnazo nyingine mtuachie basi tuvae.
Basi walau tuvae tisheti sisi tusiweza kukimbia.
Tutawaletea, definitely tutawaletea.
Jamani, tunashukuru sana kwa kuja na kila laheri, na asanteni sana kwa kuja na kazi njema jamani.
Asanteni sana.
Sawa, tunawatakia.
Asanteni wenyewe.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.